Hiyo ni sawa? Mbona muongee? Lakini hamko shule mzima, si unaona you are just represent. Sorry?
Kiasi kiasi.
Mnataka decision imekiwa hapa? But there are so many things here. We need to sit all of us, huh, and agree on timelines, si ndio? Oh, wale ndio waletwe. Na sasa si hii unaona hii ni ofisi za kazi zingine, tutakuwa tumesimamisha kazi zingine, ndio sababu tunatakana tuende kwa shule yenu tukae hapo, alafu tujadili na tuone namna yenye tutapeana mwelekeo hapo. It is easier that way so that all of us agree on the way forward, si ndio? We have made arrangements ya gari ya kuhakikisha msitembee mpaka kule. It will just be a quick, you move, we go together, alafu sasa tukae huko tujadili hiyo mambo yetu. Sawa sawa. I think that's a fair ni. Mnataka tutembee polepole mpaka huko? Kutembea? That will be a whole day. Sorry? Sasa hapa mko wanafunzi wa darasa wa kidato gani?
Zote.
Si ndio hiyo? Sasa you are just representing. Sasa tukisema tu discuss mtapeana opinions chache. Nataka wale wote na nyinyi tukae wote pamoja. Si ndio? Sioni msichana yote hapa. Si kuna wanafunzi wasichana? Wanafunzi. Si mnakuwa na wenzenu wasichana? Wako wapi hapa? So hii maswala inahusu nyinyi peke yenu, sio wale. Eh? Si ndio? That's why I'm saying let us go back to school, then we discuss those issues as you had narrated. Mlikuwa mmezisema hapa, naona zimeandikwa the key issues. We isolate those ones zenye lazima tuanze nazo, si ndio? Alafu kuna zingine zenye zitatengenezwa baadaye. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka basi tuingie kwa basi pale. Mko karibu wangapi? Hapa. Sawa sawa. I want us to move back to school, then we get direction from there. Sawa sawa. Okay. Sasa tufanye chap chap, tuingie kwa basi tuelekee kwa shule. Tunaenda na nyinyi. Hata mimi naenda huko.
Cheki. Head boy ako wapi? Unaweza ongea? Eh? Eh? Sijui.
Eh. But hiyo simu
Hakuna malipo, hakuna malipo.
Hakuna malipo.
Hakuna malipo. Utalipa, wadau na wadau Dex.
Leta tripod huko. Tutaona.
Wanafunzi, hamjambo tena. Sasa mambo yenu imesikikwa, sawa? Mambo yenu imewekwa kwa kitabu, imewekwa kwa meza, mambo yenu iko sawa, sawa sawa, 100% mambo yenu iko sawa. Mjomba, mnataka mjomba? Mjomba ako njiani anakuja. Sikiza, sikiza, sikiza. Mjomba, sikiza, sikiza, amketi, amketi.
Ana namba.
Sasa tusikize director kwa sababu ako na kila kitu. Sawa sawa? Na ile mwelekeo atapatiana. Twende na hiyo ndio tufanye nini? Tumalize hiyo story yetu, si ndio? Gen Z. Sawa. Sawa Jomba. Sawa.
Sawa. So, good morning, students. Yeah, welcome to this particular area whereby you've come to bring in your grievances. I've listened to your grievances, and I understand you are talking mostly about the teachers, and you've said you have 3 teachers that went on transfer, isn't it? Yes. And I'm aware. I know 2 of them went on promotion, and one also, which is the chemistry teacher. You said it's called who? Mjomba, isn't it? Mjomba deliberately actually applied for transfer to go. So now that, and we know that they've not been replaced. We've actually been working on a way to replace. But now that you've said you want Mjomba to come and to be with you, I've taken that into consideration. We are going to get to reach out to Mjomba to come back, okay? So we are going to reach out to Mjomba to come back. So that's why we are saying now, give us time. I've now heard what you have said. We are going to... Is that okay? I'm going to write a letter. We are going to request Mjomba to be back so that he can actually be able to teach you learners. So that's why we are saying now, we have heard your grievances. We know the key thing was about the teachers, and we are going to look for a way even to replace the other teachers who left before even he left. So we are actually requesting Mjomba, we are reaching out to Mjomba to come. And we are going to write a letter to see how we can actually come back to school. And you know that is a process that should actually be initiated as from today. So what we are requesting now, we go back to school. We address. There's no way you can come here. There's no way we can bring Mjomba here right now. You should also be realistic. You should be realistic. You should be realistic because we have said we want to reach out to him to come. And it is a process. So what you should do, we go back to school. You've given us your grievances. Let us work on it. Because you are grown-ups also, you should also be realistic. We are telling you we are going to work on it. Give us time also to work on it so that we can reach out to him to come. Things cannot be instant. You want now, you want him now. Where is he now? And we are saying you want to reach out to him for wherever he is so that we can have actually a dialogue and bring him back. But we cannot say that it's going to come right now. No. It is a process of which you want to reach to him so that if possible, he can actually come and assist you particular learners. Yes, please.
Can I ask a simple question? Mjomba left us for the one day, and he must come for one day, for this one day. Don't want. I'm not seeing the Why we can find the same day he left. How can it be late for him to come now? And he left for one day. He did not left for 3 days or 2 days. I don't know.
It's okay. You are saying Mjomba left in one day.
Yes.
Because it was his decision to go.
Why?
Nobody chased him from that school. And that's why we want now to look for him and tell him to do what? To come back to school. It was his decision. He's the one who applied for the transfer. So that's why we should now look for him and request him to come back. Nobody chased him. Nobody told him to leave the school. It was his decision to leave. So you give us time to address the issue. Reach out to him to come.
But how are you saying like that? And this Mjomba, I don't know. You are saying that he left, but Mjomba, his characters started to change to show that there were things that were not going right.
Yes.
There is something happening in that school I don't like. We want Mjomba now.
That's why we are trying to say, we cannot, that's what I can tell you about Mjomba. Other things, let us go and address them from the school. The way you have actually been directed by the DCC. Let us go and finalize everything at school with that particular assurance. And you see, your cooperation will enable us now to work. But if you don't cooperate also, you'll be making things hard for us to move. So that's what we are actually talking about.
Kuja.
Sasa mimi nataka kusema hivi venye madam anasema. Sasa kama anaona ni ngumu kwa Ram kuja, sina hard pay time, basi tuendenge nyumbani wiki moja.
So nyinyi mmesema hamtaki kurudi shuleni, mnataka muende nyumbani kidogo.
Waende tu hapa.
Muende mpumzike kidogo. Sorry?
Kitambo tunatafuta mjomba.
Alikuja atarudi. Alikuwa anasema ile time mko natafuta ati mjomba arudi. Tungeenda nyumbani tumungoje hadi ile siku tutaona ameingia shule.
Okay, wanafunzi sasa I think we need to move, huh? We need to move forward. Huh? Madam amewaeleza in government things don't just happen the way you are saying. Ni process. And she's going to initiate the process. Yeye ndio huwa anapost walimu huko na nini. Yani hiyo mambo ya mwalimu ametoka wapi lazima afike hapo ajue, si ndio? And she has promised to initiate that process. So as the process is being initiated, we can't just sit and say tunangoja mpaka mjomba akuje. We have to move forward. And one, you are learners. Natakana muendelee kusoma. Si ndio? Hao wengine pia wafanye kazi zao zinginezo. Now, if you are requesting for a break, it is okay. We can give you a week. A week. Okay.
So they're going to get on the bus, pick their things.
So we can agree you take a break as the process is going on. Sawa? Yes.
Mimi niko na issue hapa hivi. Mnasema mjomba atarudi with time. Lakini iko hivi. Mjomba hakwenda ati juu alikuwa anataka. Kuna ule mwalimu anaingilia ofisi yake. Sasa mjomba ni like apendi hivyo. Sasa huyo jamaa alitoka juu kuna mwalimu anaingilia kazi yake. Sasa jamaa hata msema arudi kama bado mwalimu wako, kuna venye inaweza kuwa ngumu bado. Sasa mi o mwalimu labda tu Ambio Antiwa Mr. Ken van anaingilia kazi ya mjomba van. Aso mjomba akirudishwa, labda mwalimu aambiwe atulie, akae kwa ofisi yake, achie mjomba afanye kazi yake, ama atoke aende. Alafu iko hivi.
Aende mahali mjomba ako.
Alafu iko hivi. Si tupewe break tuende nyumbani, alafu ile siku mjomba anafika shule tupigie simu turudi shule.
So kwa hivyo wanafunzi mnasema nyinyi mnataka mkitoka hapa sasa, nani kuna jambo mnataka tusikie hapo nyuma? Sawa. So we are in agreement you want to take a break as we are doing the process that we have indicated. Sawa? So from here mnataka mrudi shule kwanza ama muende nyumbani? So we have agreed that it is the process of getting mjomba back ni process, sio pap. Lakini nyinyi ni wanafunzi, si ndio? Na kazi yenu ni kusoma. Sasa mkisema mtakaa mpaka hiyo wakati
Langu ni kusema kwamba nyinyi ndio tunaamini, nyinyi ndio wakubwa na nyinyi mnaweza amua saa hii kwamba mjomba anaweza rudi saa hii na Mr. Ken venye mmesema anaweza toka kwa sababu nyinyi ndio mlimtoa na nyinyi ndio mlileta. Sasa mnaweza toa saa hii kwa sababu time haiko yenyewe. Haina haja tuende hii one week to waste hii one week. Kama mnatuambia mjomba akuje saa hii, wote one week akuje. Akuje saa hii.
Ni sawa sawa. So I think the majority of you want a break, eh? And we have said we can have a 1 week break, and then by next week we'll see what progress we'll have made, eh? Kwa hiyo request yenu. Lakini kuna hizi activities zingine zenye zitaendelea. Hiyo ya mwalimu nimewambia that one is a process and madam has initiated. Sawa sawa. In the meantime, kwa vile mmesema mtaki kurudi shule, mimi pia nataka niende nisikize wenye wako shuleni, alafu from there niangalie hata hii maslahi, niangalie jikoni nini. Sawa?
Nduthi. Umebuy bundles? Tafutia nduthi. Shika hii microphone. Alafu nitafutie nduthi bana. Umenifungia hii bag. Umenifungia bag. Nitafutie nduthi. Kiasi kiasi kiasi.
Enda mbele kabisa huko.
Abel mnipea lift. Ah, sawa sawa. Nani akaa mbele? Eh? Eh, ngoja ngoja. Sawa. Sawa Manude. Sawa tuko sawa. Fiti fiti. Alright. Hao ni wanafunzi wa KimoboSecondary School. They are striking because they need their teachers back. Kuna walimu wao ambao wanasema kwamba walikuwa wamepigwa transfer. Mjomba is one of our fans hapa, lakini because of his security hatuwezi mtaja hapa. Wanafunzi wenyewe watamtaja, but Mjomba is one of their teachers. Mjomba is one of their teachers ambao aliweza kuwa transferred.
Mjomba no learning. Mjomba must be back.
Oh, sawa sawa sawa, simama kidogo Manude. Okay.
Yuko? Kwa nini? Kuna function? Oh. Jamaa wa Bungoma alete betri. Oh. Wanafunzi mnazushia principal bwana. Oko umejua ni head teacher. Mama kidogo.
No school. No school. No school. No school. No school.
Mabandali. Mabandali.
Tulia, cheza nayo tu waona iko ngapi. Rada, rada. Tuko kazi. Bwana.
Fanya unasikika?
Eh.
Mmejam sana bwana. Usikae mbali, usikae mbali.
Hao askari wameenda kudanganya wasichana.
Ati?
Hao wasichana wameenda kudanganya wasichana bwana.
Wasichana wako shule.
Aha. Mbona girls hawako hapa? Mbona wasichana wako?
Walikazi yao.
Walikaziwa? Sio maboys peke yake ndio mlitoka. Hii ni mbogi yote ya boys ndio mna represent shule. Kuna ingine shule. Na huko shule rada ni gani?
Hatujajua, anasema
Mlitoka saa ngapi? Saa 9. Mkafika Kapso. Sawa. Merudi. Form 4. Hapo naona imerudi, acha. Hapo iko sawa, imerudi. Sawa. Acha wafike. Wale ni wanafunzi wa Kimobo High School wamesema kwamba wanarudi shuleni kwa ndio wanataka mambo yote yamaliziwe. They've refused to listen to the District Education Board, wamekataa kusikiza askari. Nasema hii maneno iende imaliziwe shule. They want some of the teachers back. Wanasema kwamba kuna walimu wao ambao walitolewa na wangependelea bado wangebaki. Ndio maana wanafanya maandamano hii. Tuko maeneo ya Kibuk sasa. Kibuk wameweza kufika Kibuk, na nafikiri ni wanafunzi wa kiume. Wanafunzi wa kiume, akina dada wameweza kuachwa shuleni, hatujui kwa sababu gani. Naweza kuona wengine wanafika mtoni, mto Kimerini labda kunywa maji. Labda kunywa maji kwa sababu naona bado mwendo wao ni mrefu, bado wana mwendo mrefu sana.
Watazamaji, mnapoona wameenda kukunywa mafuta. Wameenda kukunywa mafuta pale kwa petrol station. Nguvu wapate nguvu. Mambo inaendelea kushamka.
Muongee na Willy.
Mambo imechemka.
Hajajifungua simu. Nikaro sikii mlima ni nini?
Bwana.
Sema mjomba ndio kila kitu.
Twende.
Mjomba ndio kila kitu ya shule yani.
Nyumbani.
Eh?
Amekaa nyumbani tunaenda.
Eh? Nyumbani.
Nyumbani is the best.
Mr. Kwaram is the pillar of our school, eh? Eh. Shule haikaliki bila mjomba bana. Shule haikaliki bila mjomba.
Shikilia tu.
We want him back.
Nakwambia time inaisha na saa 5 na
Unaona hapo Arsenali ni woza.
Tunataka nyiwa chai na mkate. Sisi wadudu. Anataka nyiwa chai na mkate. Sisi watoto bwana. Nataka right bwana. Hey. Hey, sisi wajinga nataka chai na mkate. Haiwezi. Haiwezi. Nataka right. Nataka konde nirudi bwana.
Unaona hapo Arsenali ni woza.
Hata tulikatia ugali jana slice. Na tumesurvive mpaka saa hii. Hey, tunajaribu. Yaani alikuwa anafanya hivi. Unataka nipime Shalucha anatunyonga na tai huku ndani. Tai ndiye anasoma ama ni mwanafunzi?
Mmechoka? Mafuta imeisha. Mafuta imeisha.
Tunaenda kuangusha bari huko chini, wewe tulia. Ni mbaya.
Oh.
Yaani lazima aende kwake.
Mnataka nani? Mnataka nani? Mjomba ni nani? Mjomba ni? Anawafunza nini? Alitolewa lini?
Hey!
Kutoka tukienda nyumbani na kutoa siri. Siri alimfukuza yani.
Wanafunzi hao wamelapa mori kwa kuwa walimu wao wanawatesa.
Simama Manude, simama uchukue huko katikati alafu hivyo tu.
Acha Mungu mwendo kama.
Tutafanya leo. Bado watu ni wengi.
Yeah.
You must.
Mbona ni giza bwana?
Yeah, mnaonekana bwana.
Hatuonekani mzuri.
Mnaonekana, mnaonekana.
Oh, iko live bana. Acha Mungu.
Ken must go. Ken must go, hatutaki Ken, ni hivyo yani. Ambieni Cheluchi hivyo yani.
Logo ni ya wapi? Sawa sawa. Twende Manude, twende. Mzima Wells. Tuko live, tuko live. Unasemaje? Sawa sawa.
Ai! Ai! Tumechoka bwana. Sasa tufanye nini?
Leo ni ile siku.
Wewe ndio school captain? Unasemaje school captain?
Mimi ndio school captain.
Sawa sawa, twende twende.
Ai, fanya nini sasa?
Songe. Kumbuka kufollow Mzima Wells Studios for any live update in Mount Elgon and anywhere in Kenya. Ukitaka tu kupata matukio pindi yanapochipuka, tafadhali finya hicho kidude cha follow Mzima Wells Studios, alafu tutakuwa tunapata hizi habari pindi zinapojiri. Sawa sawa, tushasafisha hiyo, msijali. Hiyo tumesafisha, usijali. Cheki choreni hiyo, chore hiyo bwana. Fiti fiti. Hebu niku Ah, sawa sawa bwana. Tutaongea huko. Iko sawa. Hey, form 4. Form 4 bwana ndio wanaleta noma. Baada kama form 4 ameenda.
Juu tuende wakutania mahali wanakutania. Brayo. Sawa. Hapo tutu sawa. Hawa wanaenda mpaka gate ya shule. Wanarudi wote hawa. Imekuwa mbaya.
Narudishwa de made.
Shule. Majamaa wanatoa wanachomoa mademu.
Oya.
Wewe mstori kiatu.
Kwani mnaogopa boys wenu?
Msiogope boys wenu. We. Twende Maluda. Wanarudi, twende mbio kidogo, twende mbele. Haiko sawa hapo.
Tuende mbio.
Sita najua na watu ni wengi.
Hapana. Ah ah. Hey, msiwapige bana. Msiwapige, msiwapige. Ah, tutasimama tu hapo kwa gate. Tufike tu hapo. Lakini tunaweza ingia tu tunaenda tu na wao. Hivi sawa. Tusimame hivi.
Moja. Umenipata? Umenipata? Laini moja tunataka kupiga nyinyi sasa.
Vijana tumeelewana hivi, shule imefungwa for one week.
Umechukua kidogo dakika 10. Dakika 10. Mpaka further notice.
Tunataka tuwapatie tu dakika kidogo, mchukue pesa, mchukue whatever mnataka, muingie, lakini mtafanyiwa search mkiingia, sawa?
Ndio unapata kama walimu watakuwa wameleta. Sawa?
Yes.
Laini moja.
Pole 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 pole.
Laini moja. Wewe line moja, line, line, line. Wewe. Line. Kuchukua haraka haraka na kutoka nje. Kuchukua na kutoka. Unasikia?
Dakika 5 umechukua kitu yako umetoka.
Si mchezo.
Tumepata dakika 5 peke yake.
Kitu kubwa utaona tu. Mtungi sio utaona tu wewe usipite kama hujafanyiwa search. Tutakosana.
Dakika 5 umechukua bagi yako na kila kitu umeenda. Kila mtu ametoka hapo.
Shule imefungwa for one week, eh? Wala mjakula one Mtaelezwa, wazazi wataelezwa. Tumepatana? Usijali.
Wengine waweke line hapa, wengine waweke pande ile.
Wala hawajasikia shule imefungwa kwa one week, sawa? Alafu mtarudi. Pole pole, acha mbio. Kwa laini tu. Toa ndani. Wacha we, wabaki rudi. Bagi hatukubali, lazima muangalie ndani.
Brayo, hebu pigia Maua. Maua alikuwa ananitafuta. Ndio chukua kwa hiyo simu.
Dakika 5, dakika 5 peke yake.
Piga kelele. Tuko pole pole, tuende tusomee nyumbani. Tunasaidika huko mbele.
Shule imefungwa one week, sawa? Wala mjapata one week alafu mnarudi, sawa? Mtarudi mtapata hiyo maneno yenu imedungwa vile inawezekana. So msijali. Bagi yeyote lazima muangalie.
Kwa simu Brian ingie nao.
Wameisha hiyo. Wacha wajipange ndio watoto.
Kuvumilia. Ah, ni aje?
Mika pande vichwa pande.
Twende ndio wale wako pale.
Ingia ndani kwa Barak.
Yes, salama sana mkubwa. Yes, fiti kabisa. Naona
Unajua watu wengi wanafurahia kwenda nyumbani unajua.
NDR movement.
Napenda hii kiburi imeisha bwana.
Jana kalikuwa tu ilianguka. Sisi tulikuwa tunafanya kazi. Sasa ni kurelax tu na watu. Bwana. Afande. Wacha tear gas. Maandamano bila tear gas.
Moja tu. Hiyo ni maandamano bwana. Ni very clever.
Wamerahisishiwa kazi
Yaani kiburi imeishia hapo, mambo ya hapo.
kwa gate.
Forget.
Kwanza hadi leo ulikuwa unapatia watoto kiburi hapa. Unajua wakati kitu kama inafanyika na huko unaweka live unaona sasa basi. Twende sasa.
It's their right at the end of the day.
Hapa bana fight gani? Hello. Mtoto hawezi jua ati foko unafanyanga tu hivi mara mbili. Hakuna kazi. Lakini.